Utasoma.
Mhubiri 10:19 inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko,
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko
na divai huyafurahisha maisha,
na divai hufurahisha maisha,
na fedha huleta jawabu la mambo yote.
na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Yote.
So ukisoma huo mstari unahitaji kuelezewa, si ni kweli?
Mm-hmm.
Ndio usiende kunyofoa tu pale alafu na yeye. Hata Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo yote. So bila fedha, pesa ndio kila kitu kwenye maisha. Sawa tu. So hapo ndio huo mstari hicho kipengele kinasema hivyo, ama huo mstari hiyo sehemu ilitolewa pale. Kwanza
Kabisa.
kabisa ikumbukwe kuwa Biblia haikuandikwa kwa sura na mistari. Haleluya.
Amen.
So wakati mwingine, wakati unataka kusoma Biblia vizuri, kusikia utamu wa Biblia, ondoa mawazo yako kwa mistari, ondoa mawazo yako kwa sura na nini na mistari.
Mistari.
So kwanza kabisa ikumbuke kuwa Biblia haikuandikwa mwanzo kwa sura na mistari.
Mistari.
Sura na mistari ililetwa na wafasiri. Sura na mistari ililetwa na wafasiri ili kusaidia. Sura na mistari ililetwa na wafasiri ili kusaidia kurahisisha usomaji. Kurahisisha usomaji na kunukuu maandiko. Haleluya.
Amen.
Maana unajua kama hakuna sura na mistari huwezi kunukuu maandiko, inakuwa ni ngumu. Inabidi useme kitabu kwa jumla. Haleluya.
Amen.
Kama ni Isaya unasema leo tunasoma Isaya. So ilikuwa ilisaidia kwa ajili ya kurahisisha usomaji na kunukuu maandiko, inakuwa rahisi. So ilisaidia. Haleluya.
Hallelujah.
Haikuwa ndio mtindo. Maana watu wa kwanza wako wanasoma kwenye sura na mistari. So sisi pia tukisoma Biblia tusiekemee kwa sura na nini? Na mistari.
Mm.
Tunahitaji kusoma Biblia kama vile ambavyo watu wa kale walikuwa wanasoma nini? Biblia kabla ya sura na nini? Na mistari. Haleluya.
Amen.
Ili kuja kutusaidia tu. Ikuwa sasa ndio tupaki na hiyo. Maana sasa leo watu wananyofoa tu, wananukuu tu mistari. Kuelezea hiyo mistari imekuwa ni ngumu. Leo hiyo wameshika mistari nyingi sana, lakini hawawezi wakaelezea. Ukisoma huo mstari uko wasi. Ukisoma huo mstari uko wapi? Uko wasi. Ukisoma huo mstari uko wasi. Unaeleza kuwa fedha huleta jawabu la mambo yote. Yaani huo mstari uko wasi tu.
Mm-hmm.
Fedha huleta jawabu la mambo yote.
Yote.
Lazima tujiulize mambo yote ni mambo gani? Hiyo hata unafaa uandike wakati utakuwa unataka kusaidia mtu mwingine. Maana kumekuwa na tabia wakati mtu anaenda kwenye Biblia akikuta yote wote, anaanza kuchukulia kama watu wote vyote tunapata.
Mm-hmm.
So usiposoma kwenye muktadha ujue ni vyote vipi, yote yapi. Haleluya. So lazima tujiulize mambo yote ni mambo gani? Si fedha anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. So mambo hayo yote ni kani? Ndio swali la kwanza. Hayo mambo yote ni kani? Maana waandishi wa Biblia walikuwa very study. Hawakuwa wanaandika alafu wanatuacha hanging. Haleluya.
Mm-hmm.
Wakiandika siku zote kuna majibu yanatokea wapi? Katika uandishi wao wenyewe. Haleluya.
Amen.
Maana kama mambo yote yanajibiwa na fedha, maana kama mambo yote yanajibiwa na fedha, yani hata wokovu, basi Kusingekuwa na haja ya Kristo kuja. Haleluya.
Haleluya.
Huwa tunasema wakati unasoma Biblia, leta akili yako pamoja, sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Fedha huleta jawabu la mambo yote.
Yote.
So unafaa ukuwe na swali, huyu mwandishi alikuwa anamaanisha mambo yote yapi? Si ni kweli?
Mhm.
Alafu sasa unaanza kujiuliza kama tutasema mambo yote ama kama alikuwa anamaanisha mambo yote, na hao ndio wameandika Biblia ambayo inahitaji kutupa wokovu. So swali linabaki, kama mambo yote yanajibiwa na fedha, yaani hata wokovu. So unafaa kuwa na hilo swali, yaani huyu mtu alikuwa anamaanisha hata wokovu bila fedha huwezi pata.
Mhm.
Basi kama wokovu unahitaji fedha ndio upate, so kusingekuwa na haja ya nani? Ya Kristo kufanya nini?
Kufa na kufuka.
Kuja basi. So haingekuwa na haja ya Kristo kuja na imani kuwepo. Haleluya!
Haleluya.
Hakungekuwa na haja. So tungehitaji fedha tu ili kupata hayo. Haleluya!
Mhm.
Tungehitaji nini?
Fedha.
Fedha ili tupate wokovu, tupate imani.
Haya. Mhm.
Sasa tungehitaji Kristo. Haleluya!
Haleluya.
Tungehitaji tu fedha. Matendo ya Mitume 3:1. So kunakuwa na maswali kama haya kwa haraka kidogo.
Matendo ya Mitume 3:1 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Ehe. Ah. Ah.
Na mtu mmoja
So tunaona kulikuweko na mtu mmoja kiwete, alikuwa wapi?
aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Eh? Ah. Mm. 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 So huyu mtu kila siku alikuwa akiomba nini?
Sadaka.
Sadaka
Sadaka kwa watu ambao wanaingia wapi?
hekaluni.
Katika hekalu. So ngoja kwanza. So tunaona huyu mtu anaitisha hela. Tuchukulie kwamba alikuwa anapata sehemu ya pesa, si ni kweli? So tunaona hizo pesa sikuwa na uwezo wa kumpatia nini? Uzima, si ni kweli?
Mhm.
So hebu endelea kusoma. Yaani hizo fedha sikuwa na uwezo wa kumfanya yeye apate kutembea. Fedha haikuwa ndio jawabu la yeye apate kutembea. Tuko pamoja?
Mhm.
Maana kila siku akichanga do. Wewe unataka kuniambia na unaelewa kuna watu wanaingia kwenye hekalu ni wakarimu sana. Kuna watu ambao ni wakarimu. Unasikia bwana mtu Mungu ameleta mtu kama huyu mbele yako anapopita tu kwake, wacha nimwangushie kitu. Sasa huyu jamaa alikuwa anapata hela nyingi sana. Haleluya.
Haleluya.
Endelea.
Namba 3 inasema mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka
So huyo mtu alitarajia apate nini?
Sadaka.
Hela ambazo hazina suluhisho la shida yake.
zake.
Ehe.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
So kuna tofauti ya jina la Yesu na kuna tofauti ya fedha. Haleluya.
Haleluya.
So kama ukiendelea tunaona huyu mtu alisimama, si ni kweli?
Mhm.
So kati ya Yesu na fedha ni kitu gani kilisuluhisha shida ya huyu kiwete?
Jina la Yesu.
Jina la Yesu. So kuna tofauti ya jina la Yesu na kuna tofauti ya nini? Ya fedha. So fedha zina kasi yake na jina la Yesu lina kasi yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ehe. Sasa huyu mtu alikuwa na hitaji, huyu kiwete. Haleluya.
Amen.
Haya, nataka tuone mtu mwingine anaitwa Simoni ambaye alitaka kununua upako. Jamaa akakemewa. So tumeona hapo fedha, tumeona hapo fedha sikuwa na msaada kwa kiwete.
Yeah.
Matendo ya Mitume 8. Soma 9 tusikie.
Matendo ya Mitume 8:9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, Ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka.
Sasa alipoona akina Filipo anafanya ishara na miujiza zinatendeka na jamani kimeokoka bwana. Kikafanya alishangaa sana. Ai, mambo gani haya bwana? Woo.
Namba 14 anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu.
Fuka usome namba 13 umesoma inasema?
Namba 13 nasema, na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka.
Namba 17 na 18.
17 nasema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Haleluya. Baadaye hakuna shortcut kwa mambo ya Mungu. Nimekuja kugundua mambo ya Mungu haiwezi tokea kwa shortcut. Lazima tu kae darasa, kaa kwenye darasa.
Darasani.
So Petro tunaona Simoni huyu inatupa picha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uwezo, alikuwa na do. Haleluya.
Amen.
Wewe unaona kufanya uchawi alikuwa anafanya watu, alikula pesa watu nyingi sana. So kinakaa ni jamaa kilikuwa kitajiri kifedha. Sasa alipoona mambo haya akatamani. So akafikiria fedha ni jawabu la mambo yote.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Kikafikiria fedha ni jawabu la mambo yote.
Yote.
So aliona fedha pia zinaweza zikanunua upako. By the way, kama fedha zingekuwa zinanunua upako, kuna watu hapa tungekuwa hatuko hivi, tungekuwa mbali sana.
Upako.
Haleluya. Kuna shortcut tu tungekuwa tunafanya. Ilikuwa ni bidii ya mtu. Yes. Ndio utabiri utoe unabii, useme kwa lugha ni fedha tu unapatiana, alafu unapewa, unaanza kusema kwa lugha. Unaanza kutoa fasiri. Hey, so kumbe fedha si jawabu la mambo yote, kwa sababu Petro nani
This is a cause
namba 18 imesemaje?
18 nasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Akajibiwaje?
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe.
So fedha si jawabu la mambo.
yote.
Kuna mahali pengine hatuhitaji fedha.
Fedha.
Yaani kuna mahali ambapo fedha hatuhitaji, tunahitaji neno. Haleluya.
Hallelujah.
Yes. Kuna mahali hatuhitaji do. Wokovu unahitaji do. Ndio mtu aamini anahitaji akuonge, akupe pesa. Zaidi ya yote, Biblia itasema wale ambao wachaamini watoe fedha waite mhubiri. Hakuna, si ni kweli? So ni mhubiri anahitaji kwenda kwa wasioamini. Haleluya.
Hallelujah.
So asiyeamini fedha kwake, hata kama ana hela ngapi, hata kama amemiliki dunia mzima, kama hana wokovu, basi utajiri huo wote ni kazi bure. Haleluya.
Hallelujah.
Ya, huo utajiri wote ni kazi bure.
Bure.
So tuna katika mistari michache kama hii ama mali tumesoma, panatupa ushahidi kwamba fedha si jawabu la nini? La mambo yote. So kama Biblia inasema kwenye Mithali kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, ni mambo yapi? So tumejaribu kuangalia kama ni mambo yote, tunajaribu kuangalia mambo ambayo fedha iwezi katoa. Haleluya.
Amen.
So fedha haziwezi zikawa jawabu la wewe kupokea upako kwa ajili ya kuwekelea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu. So tukisoma katika muktadha wa maandiko, so tukisoma katika muktadha wa maandiko tutagundua kwamba fedha si jawabu la mambo yote.
Kuna kile ambacho mwandishi alikuwa anazungumza. Haleluya.
Hallelujah.
Jambo lingine, kama ni fedha tu ingehitajika kutoa jawabu la mambo yote, wangefaidi matajiri tu na maskini wangeendelea kutaabika. Kama ni fedha tu ingehitajika kutoa jawabu la mambo yote, kama ni fedha tu ingehitajika kutoa jawabu la mambo yote, wangefaidi matajiri tu na maskini wangeendelea kutaabika. Haleluya.
Amen.
Kama ni fedha tu ingehitajika kutoa jawabu la mambo yote, wangefaidi matajiri tu na maskini wangeendelea kutaabika. Si ni kweli? Maana kuna wewe huna hela. Sasa kama jawabu ndio jawabu la mambo yote, pesa ndio fedha ndio ama pesa ndio jawabu la mambo yote. So wewe sasa huna kakitu vizuri, si ungekuwaje? Kuna vitu ungekosa kwenye maisha yako. Haleluya. Hata wengine wangeokoka, wangepatanga uokovu.
Hallelujah.
So kama ni fedha tu ingehitajika kutoa jawabu la mambo yote, wangefaidi matajiri tu na maskini wangeendelea kutaabika. Wangeendelea kutaabika. So ukisoma huo mstari mzima, ukisoma nini?
Mstari mzima.
Ukisoma huo mstari mzima wa Mhubiri 10:19, ukisoma huo mstari mzima wa Ecclesiastes chapter 10 verse 19, ukisoma hiyo mstari 19 wote, yaani ukisoma tu hiyo 19 vizuri kwa makini, inaonyesha kuwa karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Haleluya. Karamu hufanywa kwa ajili ya nini?
Ya kicheko.
Hufanywa kwa ajili ya kicheko. Na divai huyafurahisha maisha. Haleluya. Ukisoma mstari huo vizuri wa 19, tunaona anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko. Karamu hufanywa kwa ajili ya nini?
Ya kicheko.
Na divai hufurahisha nini? Maisha. So karamu, divai ni vitu ambavyo vinaambatana pamoja. Haleluya. Maana ona penye kuna karamu, karamu lazima kuna nini?
Hallelujah. Divai.
Kuweko na divai. Ni kama yule mtu kwa Biblia, mfano wa mtu ambaye alifanyia mtoto wake harusi. Nini alikuwa anamfanyia harusi ama ilikuwa nini? Wakati bwana harusi nini divai iliisha.
Ilikuwa harusi.
Kulikuwa na harusi.
Yeah.
So kulikuwa na karamu ya harusi na divai ikaisha. So inamaanisha divai ilipoisha huzuni iliingia. Haleluya.
Kicheko kikaisha.
Kicheko kikaisha, furaha ikatitimia. Hata mimi nakumbuka nilipokuwa bado pande ya huko, bado na kunywa pombe, tungekuwa na karamu lazima pombe ikue. Pombe ikiisha, ile furaha imeisha. Kila mtu anatafuta njia kupitia akienda kwake. Mtu atafaa akiangalia anakuta bado mtungi imejaa. Bado iko. Lakini ukisikia imeisha, unasikia kama yani umeudhiwa, unasikia kama umeisha complete. Yaani furaha hata unasikia matumbo yameanza kuchomoka sasa. Kwa nini? Ni kama mlikuwa kwenye paa, mumeenda hapo watu watano kwa ajili ya kufanya kamkutano mkikunywa. Alafu mkunywa, alafu baadaye mnasikia hiyo pombe imeisha. So karamu hufanywa kwa ajili ya nini? Ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Ona, si kama unaona hizo vitu karibu vitatu kwenye huo mstari. Karamu hufanywa kwa ajili ya nini? Ya kicheko, divai huyafurahisha nini? Maisha.
Maisha.
Hebu tusomee huo mstari tena dada yangu.
Inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu ya mambo yote.
Cha tatu. So amezungumza tu vitu vingapi? Vitatu kwa mstari. Amezungumza karamu hufanywa kwa ajili ya nini? Ya kicheko, divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Nani ako na Biblia KJV?
So tunataka tu huo mstari tupe tu majibu, hatutaenda mbali. Nataka tusomewe KJV, alafu tusomewe Biblia Good News. Good News. Biblia Good News. Again, Good News. GNT ni Good News.
Good News Translation.
Yeah, hiyo. Good News Translation, very good. Nataka tusomewe hizo Biblia mbili. Tutaona yani majibu yako tu pale.
Kwa King James hiyo verse 19 anasema a feast is made for laughter. Anasema and wine maketh merry. Anasema but money answereth Yeah.
Hiyo ni King James.
But money answereth all things.
Money
Answereth all things.
Ukiangalia kwa fasiri ya KJV utaona things
Yeah, iko imelazwa.
Yes, hiyo imelazwa. King James inatufundisha kwamba ukisoma hiyo things, all things, hiyo imelazwa. So utasoma bila hiyo.
So inasema a feast is made for laughter and wine maketh merry, but money answereth all.
All. Hallelujah.
Amen.
So not all Inafaa ibaki tu all.
things. All.
All. So kama ukitoa all things inakuja kukupa mawazo ya kwanza kufikiria ni vitu gani hizi zote, si ni kweli? Lakini ukitoa hiyo utakuwa umepaki kwenye muktadha. Aya, hiyo Good News. Dada, nilikwambia utafute hiyo Biblia nini itakusaidia. King James hilo neno all things limelazwa. Na hilo ndio linafanya kwa Kiswahili zinasema yote. Hiyo yote ndio inafanya tunakaa kumechanganyikiwa yote. So watu wanasema vitu vyote, mambo yote.
Good News inasema hivi.
Sikia, sasa hiyo ndio inasema vizuri, sikia.
Feasting makes you happy and wine cheers you up. But you can't have either without money.
Hiyo simemaliza.
Wazi.
Yaani kitu tu si Simple.
simple.
Huwezi ukawa na hizo vitu kama huna nini?
Hela.
Vitu gani? Karamu fanywa kwa ajili ya nini? Inahitaji nini?
Pesa.
Hela. Divai huyafurahisha maisha, inahitaji nini?
Fedha.
Hela. Hizo tu. Siwaje kuweka mambo yako hapa. So kutoka kwenye tafsiri hizo mbili za KJV na GNT zinaonyesha kuwa huwezi kufanya karamu, huwezi kufanya karamu na kupata divai. Hizo tafsiri zinatuonyesha huwezi kufanya karamu na kupata divai bila kuwa na fedha. Haleluya.
Amen. Hata Biblia Habari Njema pia iko wazi.
Hebu soma.
I think Habari Njema ndio Good News kwa Kiswahili.
Yeah.
Inasema chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha. Divai huchangamsha maisha. Na fedha husababisha hayo yote.
Wewe huyo naye amemaliza. So kutoka kwenye hizi basi hizi tafsiri mbili tunaona kwamba zinaonyesha kuwa huwezi kufanya karamu na kupata divai bila kuwa na nini? Na fedha. Yaani fedha inajibu nini? Karamu na divai. Haleluya.
Haleluya.
Fedha inajibu karamu na divai. Ndiyo mambo yote kwa muktadha wa mwandishi. Zinaonyesha kuwa huwezi kufanya karamu na kupata divai bila kuwa na fedha. Yaani fedha inajibu karamu na divai. Ndiyo mambo yote kwa muktadha wa nani? Wa mwandishi. Sasa ona mambo yote hapa hata si mambo mengi maji. Kwenye muktadha wa mwandishi nafikiria ni karamu na divai Peke yake.
peke yake.
So tusinukuu haya maandiko kwanza kuelezea vitu zetu hapa, unaongeza vitu zingine. Wewe paki tu kwenye point ya Biblia na uishie pale. Hiyo ndio kuheshimu maandiko by the way. Mstari huo hatuwezi kusema kuwa fedha huleta jawabu la mambo yote, bali fedha huleta jawabu la mambo yote ambaye ni nini?
Karamu kwa ajili ya kicheko na divai kwa ajili ya furaha.
na
Haleluya.
Haleluya.
Ama kwa ajili ya kujifurahisha, kufurahisha maisha. So nafikiria hata tukitaka, acha tuseme tukitaka kuandaa karamu na tupate divai, si lazima tu tukianza kwa karamu yenyewe lazima tuwe na nini? Bajeti.
Fedha.
Yes, bajeti lazima ipikwe. Kama hakuna bajeti, karamu hata hamtaongelea karamu kwa sababu hatuna nini. So tunaongelea karamu alafu tutaweka bajeti ya hela. Haleluya.
Haleluya.
Tunahitaji yani hela kwa ajili ya kununua hiyo divai na vitu zingine za kujifurahisha. So wakati wote ni muhimu kuzingatia mambo kadhaa katika kuelewa mistari ya Biblia. Wakati wote ni muhimu kuzingatia mambo kadhaa katika kuelewa mistari ya Biblia. Wakati wote ni muhimu kuzingatia mambo kadhaa katika kuelewa mistari ya Biblia. Kama kusoma kwa muktadha ama ukisoma kwa muktadha, ushahidi shirikishi kama utasoma Biblia yako kwa muktadha, kama utasoma Biblia yako kwa muktadha, kuna ushahidi shirikishi. Kuna nini? Ushahidi shirikishi na kujiuliza maswali.
Shirikishi.
Haleluya. Na kujiuliza maswali na kupima uhalisia na mambo mengine.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na kupima uhalisia na mambo mengine. So ukisoma Biblia vizuri kwenye muktadha, lazima utapata kuna ushahidi shirikishi. Kuna ushahidi ambao ni wa pamoja. Haleluya.
Amen.
Yaani kama vile ushahidi huwa tunasema ushahidi wa ndani. So Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na nini? Na roho zetu. Haleluya.
Haleluya.
So ni ushahidi shirikishi. Ni ushahidi shirikishi, ni ushahidi moja. Haleluya.
Amen.
Si ati Roho Mtakatifu anasema tofauti, roho zetu zinasema tofauti. Ni ushahidi shirikishi. So ukisoma Biblia vizuri utakuta kuna ushahidi shirikishi. Huyu anasema hiki chenye huyu anasema ndio, yaani unakuta ni mambo ambayo yanakubaliana. Huwezi kuta Biblia inachikanganya ama inachipinga. Siku zote Biblia inakuwa inaleta kitu tu kimoja. Haleluya.
Amen.
Inasema kitu kimoja. So hatuwezi kusema fedha ni jawabu la mambo yote kwa kutumia mstari wa Mhubiri 10:19. Nafikiri hapo ndio tumemalizia kwamba hatuwezi kusema fedha ni jawabu la mambo yote kwa kutumia mstari wa Mhubiri 10:19. Haleluya.
Haleluya.
Hatuwezi tukasema hivyo. Tukisoma huo mstari kwetu hatutatumia huo mstari kwanza kusema pesa ni jawabu la mambo yote. Kama wewe unasema pesa ni jawabu la mambo yote, wacha ibaki kwenye muktadha wako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sisi tutakuuliza una maana gani, wewe utuelezee. Lakini usienda kwenye Biblia ukajofoa mstari huu na kuanza kuambia watu fedha ni jawabu la mambo yote. Mambo yote tukianza kuiangalia tutakuta kwamba kuna mambo fedha haziwezi zikafanya. Fedha haziwezi zikafanya. Haleluya.
Haleluya.
Ni kama mtu ambaye amekufa. Mtu ambaye amekufa, ni kwa jina la Yesu Kristo tuliona watu walifufuliwa. Haleluya.
Amen.
Mfano Lazaro, Dorcas na wengine walifufuliwa kutumia jina la nani? La Kristo. So fedha asikuwa na uwezo. Kwanza Dorcas ni mtu ambaye alikuwa anashona vitambaa, ni mtu ambaye alikuwa na hela. So fedha asikurudisha maisha yake mpaka wakati ambapo alifanya nini? Walitumanisha Petro mtume aje kufufua yeye. Haleluya.
Haleluya.
So kuna sehemu ya fedha na kuna sehemu ya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So fedha si kila kitu kwenye muktadha huo. Fedha si kila kitu. Kuna mahali fedha inafika, fedha ina mipaka yake. Haleluya.
Haleluya.
Fedha ina mipaka yake. So tusijumulishe kila kitu. Tusijumulishe kila kitu. Tusijumulishe kila kitu. Kuna vitu fedha haiwezi fanya. Mfano kimoja, yaani chenye wewe unajua chenye fedha haiwezi ikafanya.
Kupa uzima.
Kukupa uzima. Fedha haiwezi kufanya nini?
Kakupa uzima.
Kutoa uzima. Fedha haiwezi ikatoa uzima. Unajua pia ukiwa na fedha na ukakosa akili, bado fedha haiwezi kusaidia. Ama hujui hiyo? Kuwa na fedha na ukose, si kwamba huna akili complete, lakini yani ukose kuweka akili yako kwenye kwa ajili ya kuiweka akili sawa, fedha zitakusaidia. Unajua akili inafanya kazi. Mfano dada, una hela, unasikia njaa. Unajua ukiwa na hela alafu unasikia njaa, akili kama haifanyi kazi, huwezi enda kununua chakula ule. So utakufa njaa na una nini? So unahitaji kutumia akili kwamba ninasikia nini?
Njaa.
Njaa. So ninatumia akili ya kuchukua hatua moja kwa moja. Akili yangu inanielekeza kwenye tupa fulani. Akili yangu inaniambia tumbo langu linahitaji tu kitu fulani. Njaa yenye niko nayo ni ya kitu fulani. So unachukua hatua, akili inakusaidia. So kama hii akili haitafanya kazi, basi utakufa njaa, lakini hela unazo. Haleluya. So hela pia ukiwa nazo zinahitaji akili timamu ili upate kufanya matumizi yaliyo sawa.
Amen.
Lakini kama sio hivyo, utakuwa na hela bado hazitakusaidia. Haleluya.
Amen.
So fedha si jawabu la mambo yote duniani, bali kwenye muktadha wa mwandishi, fedha inajibu karamu, fedha inajibu divai. Haleluya.
Amen.
Ndio uwe na karamu nzuri, ndio uwe na karamu nzuri, uwe na divai nzuri, unahitaji nini? Hela. So ndio watu wakule wasikie vizuri, waenjoy, waseme asante Bwana, nakuambia hii karamu imekuwa chonjo. Usikie watu wamelewalewa, wameshiba. Lazima fedha mzuri zimefanya nini? Zimetumika. Hata wakati Matthew atafanya harusi, hata wakati utafanya harusi unahitaji, unajua ukikosa hela hatutakula vizuri, hatutafurahi.
Amen. Yeah.
Tutakuombea ndio, lakini tutabaki na mioyo ambayo imejaa manung'uniko.
Manung'uniko.
Sasa tunataka utulishe.
Amen.
Tena si mchezo, by the way. Robert, si mchezo nasema. Nakuja tu na tumbo ikiwa empty. Meza yenye nitakuwa nimekalia iwe imechafuliwa complete. Ndio usikie kicheko. Naangalia sahani naona hata uzito iko. Wewe, wacha tuseme sana ukweli. Wewe umeshaisikia mtu amekualika mahali, baada ya kualika alafu ukaanza tu kuona dalili. Unajua dalili huwa zinaonyesha tu. Kaona maji vile inakuja, ai, hapa shida iko. Unaona vile chakula inaletwa unasema wuui, hapa ni hatari.
Hatari.
Unajua furaha, by the way, hamwezi cheka cheka. Kila mtu anaangalia mwingine, kila mtu ni kama for example, umepeleka mwenzako kwenye ameoa bibi, umempeleka.
Nacheka tu.
So wewe unajua mkienda kwa kina bibi huwa mnalindwa vizuri. Alafu wakati wanaleta chai kwanza, uli expect maybe wataleta chai kwa thermos. Wakaleta na ile birika ya kitambo ile imejaa moshi huku chini. Vikombe wameleta zile za mabati zile zimetondoka tondoka, unazielewa. Alafu mkate inaletwa, ukiangalia kwa makini unaona haina Blue Band. Ndio zimeshikanishwa vizuri lakini hazina Blue Band. Wakati chai inamwokwa ni ndefu. Ujue hapo unajuanga tu sasa hata chenye kitafuatia baadaye hapa ni kubaya. So hata ile furaha kuongea na nguvu inatitimia. Inatitimia. Furaha imeisha. Hapo unasema kubaya, hii ni aibu sana. Hii ni aibu sana. Na nilitembea na wageni hivi tumeaibishwa sana. Haleluya. So fedha zikiwa, mnaweza mkafanya karamu nzuri, watu wakakula, watu wakashiba, watu wakafurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So ndio karamu iwe nzuri, ndio kuwe na chakula tele, ndio watu wafurahie.
Wakusifu, waseme wow, hii harusi nakwambia. Yaani nilikula mpaka nikapepa chakula. Hapo inahitaji wewe umefanya nini? Umekaramika. Sasa wakati maji wanafanya harusi, alafu unipe soda ndogo moja. Una expect ati nitasema harusi ilikuwa. Ukisikia nimesema hivyo nitakuwa nimekuchocha tu, yani usisikie mbaya, lakini umeshajua mtu anaweza kupea kitu hata ukasema asante, lakini hiyo asante yani umejilazimisha tu, lakini hata unaona tu hata singemwambia asante. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Nafikiria Martin ndio anajaribu kuona kitu. Ndio nafikiria Paulo alikuwa anasema kwamba wale wasee wapewe mara tufu. Si ni kweli?
Maradufu. Aha.
Kwa sababu hao wasee ukiwapea mara tufu kuna uwezekano wafuatishe maneno ya baraka. Si kama unapata.
Mhm.
Si kama unaona wanaweza wakafuatisha.
Aha.
Unajua kufanikiwa kwetu ni maneno. Haleluya.
Aha.
Kufanikiwa kwetu ni maneno. Ndio ufanikiwe mbeleni, njia yako ifanikiwe, nyooke, ni maneno tunasema. Huwezi kaa bila kusema maneno alafu useme mimi najiendesha. No, no, no. Maneno yetu ndio yanaumba ulimwengu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
So kumbe hawa viongozi hawa wasee ukiwapea maratufu, nasikia mzee anasema ni kama mfano mtu alikuwa anasema nabii akishiba, utasikia anasema wow, Roho anasema. Haleluya.
Amen.
Neno linakuja. Nabii akiwa, by the way, nabii kwa hiyo pia nabii ukiwa na njaa wako wanasema si rahisi. Atasema Bwana anasema kuna moto unakuja. Unajua, yaani unakuja kwa umealikwa, umeenda kutembelea mshirika alafu hafanyi vizuri. Unamwambia naona Bwana anasema kuna hatari iko mbele yenu. Lakini ukikula vizuri unasikia Bwana anasema penye unga ilitoka anasitisha maradufu. Haleluya.
Hallelujah.
So fedha iko na sehemu yake, lakini tusiiweke kwa kila kitu. Haleluya. Wache papia kuwa na sehemu yake kae pale, lakini ikija kwa kila kitu, kila kitu kina namna ambavyo kinasuluhishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fedha iwezi suluhisha kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa ukuaji wetu wa kiroho, fedha si suluhisho. Haleluya.
Amen.
Fedha si suluhisho. For example, dada, ukiwa kwenye kanisa nzuri ambalo wanafundisha neno la Mungu vizuri, maanake utafanya nini? Utakuwa unapokea kutoka kwa mchungaji wako, si ni kweli?
Mhm.
Yes. So unahitaji unipe fedha unionge ndio nikufundishe? Hapana. Wewe kila unahitaji tu ni kunipa muda wa kutosha ili nipate kukupa elimu ya kutosha. Haleluya. Hivyo tu.
Hallelujah.
So fedha haiwezi kusababisha ukuaji kwenye kanisa la mahali. Biblia haijawahi sema fedha inahusisha kwa ukuaji wetu. Haleluya.
Amen.
Kwa ukuaji wetu ni sisi wenyewe kujitoa kikamilifu na kupeana muda mzuri kwa ajili ya kujikabidhi na kujilowesha katika neno la Bwana. So Kristo amekubariki sana, tusimame. Amen.